Kifo cha Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Taifa la Tanzania lilipata pigo na msiba mkubwa wa kufiwa na rais aliyekuwa madarakani Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 17 Machi 2021. Mwili wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli uliagwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, uwanja wa Jamhuri Dodoma, uwanja wa Amani Zanzibar, uwanja wa CCM Kirumba Mwanza na uwanja wa Magufuli Chato kabla ya siku ya kuzikwa kijijini kwake Mlimani Chato mkoa wa Geita tarehe 26 Machi 2021. Katika maeneo yote ulikopita mwili wake, umati mkubwa wa wananchi wa rika zote walijitokeza uwanjani na misururu mirefu ya wananchi barabarani wakiwa na huzuni na majonzi makubwa, huku vilio vikitawala, wengine wakianguka barabarani ili wagongwe na magari yaliyobeba mwili wa Magufuli ili nao wafe pamoja na Magufuli. Wengine walizirai na wengine walipoteza maisha, ambapo kwa mujibu wa takwimu za jeshi la polisi kwa Dar es Salaam pekee watu 45 walifariki dunia siku hiyo, ambapo wanawake 34 na wanaume 11 na majeruhi walifikia 36. Jambo lililoleta simanzi kubwa ni familia ya ndugu Mbasa Mtumwa wa Kimara Dar es Salaam aliyepoteza watu watano wakiwemo watoto wanne na shemeji yake siku hiyo hiyo, na hivyo kufuatia vifo vilivyotokea Dar es Salaam. Serikali ililazimika kubadilisha ratiba na kuanza kuruhusiwa watu wachache kuaga mwili wake. Aidha, wananchi walitamani hata kushika gari tu lililobeba mwili wa Magufuli, na wengine walilazimika hadi kuvunja uzio wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam na kuingia ndani ya uwanja wakitaka kwenda naye Chato. Licha ya kutokuwepo utaratibu maalum na kuanzisha kumbukizi ya licha ya kutokuwepo utaratibu maalum wa kuanzisha kumbukizi ya siku ya kifo cha Magufuli kitaifa, hadi sasa kila ifikapo tarehe 17 Machi wananchi wamekuwa wakiazimisha wao wenyewe kupitia kumbukizi ya kifo cha Dr. Magufuli kupitia simu, status za WhatsApp, makundi ya WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine ya kijamii. Takriban 80% ya wananchi wanaazimisha siku hiyo kupitia simu zao. Jumla ya watu waliokuwa wakifuatilia tukio hilo duniani kote walifikia takriban bilioni 4 waliofuatilia maziko ya Magufuli. Afrika nzima ina watu wasiozidi bilioni 1, lakini duniani kote takriban watu bilioni 4 walifuatilia maziko ya Dr. Magufuli. Idadi kubwa ya watu waliofuatilia maziko ya Rais Magufuli inavunja rekodi ya dunia ya watu mashuhuri duniani, ambapo maziko yao yalifuatiliwa na watu wengi kama akina Michael Jackson, Princess Diana ambao walifuatiliwa na watu bilioni 2.5 duniani. Kitendo cha maziko ya hayati Magufuli kuvunja rekodi ya dunia ya kuwa na hadhi sawa na zaidi ya watu mashuhuri duniani. Hii ni sifa kubwa kwa taifa letu, inapaswa kuthaminiwa na kuenziwa. Watanzania wanamulilia mtetezi wa wanyonge, kwa maana hawa ndio aliwapatia kipaumbele cha kwanza katika uongozi wake. Alikuwa mpiganaji mahiri aliyetaka kuona rasilimali na utajiri wa Tanzania unawanufaisha Watanzania wengi. Alikuwa ni jemedari hodari aliyeongoza mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi bila kupepesa macho. Dr. Magufuli alikuwa kweli ni jiwe. Amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na amani ameilinda. Leo hii ardhi alikozaliwa Magufuli Tanzania, tunaiambia nini dunia iliyoacha shughuli zote na kufuatilia maziko ya Dr. Magufuli? Zaidi ya 30% ya watu wote duniani. Leo hii tunaiambia nini Umoja wa Mataifa ulioamua kuitisha kikao maalum kutoa salamu za rambirambi na kueleza mchango wa hayati Magufuli katika nchi yake na dunia nzima? Leo tunawaambia nini Waafrika waliyemuona Magufuli kama kiongozi wa mfano? Leo hii tunawaambia nini wananchi wanaoendelea kumwaga machozi kumkumbuka Magufuli? Tunaziambia nini familia zilizopoteza wapendwa wao wakati wa maziko ya Magufuli? Mimi binafsi Alipofariki Rais Magufuli nililia sana, tena kwa sauti kama mtoto. Nilipata mgogoro mkubwa wa mawazo na fikra. Nilipatwa na upweke uliopitiliza, nisijue la kufanya. Nilijua nchi na dunia imepoteza kiongozi bora. Nilijua nimepoteza mwalimu bora wa kazi na siasa. Nikipata ridhaa nitaenzi kwa vitendo maono ya Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kumbukumbu ya kifo chake itaenziwa na kutangazwa dunia nzima. Watu wema. Watu husema historia ni mwalimu mzuri na shahidi bora. Hayati Magufuli atakumbukwa kwa wema usiomisilika kwa taifa hili kupitia miradi ya SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, daraja la Kigogo Busisi, meli ya MV Mwanza, hapa kazi tu, daraja la Tanzanite, daraja la juu, barabara za juu Dar es Salaam, kuhamisha makao makuu ya nchi kwenda Dodoma, kujenga ikulu mpya Chamwino Dodoma, kuanzisha mji mpya wa serikali Mtumba, kujenga makao makuu ya mahakama Dodoma Judicial Square, ujenzi wa uwanja wa viwanja vya ndege, uwanja wa ndege wa Msalato Dodoma, kufufua shirika la ndege na kununua ndege zaidi ya 11, ujenzi wa madaraja na barabara za lami na changarawe nchi nzima, kufikisha umeme kwenye kila kijiji, ujenzi wa meli na kufufua zilizokufa na kadhalika. Rais Magufuli alipambana na kupunguza kwa kiwango kikubwa uzembe, upendeleo, ubaguzi, uonevu, wizi, rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma, ambapo watumishi wengi walitumbuliwa na hadi kuamua kuanzisha mahakama ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu mahakama ya mafisadi. Na kero za wananchi zilisikilizwa na kutatuliwa kwenye mikutano ya hadhara. Alipambana na kutokomeza uvuvi haramu, madawa ya kulevya, ujangili, ujambazi na mabasi ya abiria yakaanza kusafiri hadi usiku na mchana. Kutokana na kazi kubwa aliyoifanya Magufuli katika taifa letu, ni vigumu kumsahau, ni vigumu kumpata kiongozi mwema, na ukimpata ni vigumu kumwacha, na ukimwacha ni vigumu kumsahau. Tingatinga Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameliacha taifa letu njia panda. Tutamwenzi na kumkumbuka daima, na tutaendelea kumwombea kwa Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Katika kuazimisha kumbukumbu ya kifo chake, ilipaswa kutafakari kwa undani aliyoyasema na alichomaanisha, ili kulinda na kudumisha mchango na mawazo aliyoyatoa kwa taifa lake, kurithisha kizazi cha sasa na kijacho, ili kuheshimu na kukumbuka ushujaa wake. Nchi kama Uingereza imekuwa ikimwenzi na kumkumbuka mshairi maarufu duniani William Shakespeare. Nikipata ridhaa nitafanya yafuatayo. Moja, taifa kuazimisha na kutangaza dunia nzima kumbukumbu ya kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kutafakari kwa undani matendo na maneno aliyoyasema na kumaanisha enzi za uhai wake. La pili, kuunda tume ya kuchunguza kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kuondoa sintofahamu iliyopo. Katika mapendekezo haya, licha ya kuanzisha na kutangaza dunia nzima, kama watu tuliweza kutizamwa, yani maziko yake yakaweza kutizamwa na watu takriban bilioni 4, 30% ya watu wote duniani walimwangalia kupitia mitandao mbalimbali maziko yake. Manake huyu ni kiongozi ambaye dunia nzima inajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo kupitia hizi kumbukumbu zake tutahakikisha kwamba dunia nzima inapata sasa maelezo mengine ya kina kuhusu maisha ya Magufuli na uongozi wa Magufuli. Lakini pia hatuwezi kuliacha hili jambo la kuchunguza kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kuondoa sintofahamu ambayo Watanzania wengi wanajiuliza na dunia inajiuliza. Eneo lingine ninalotaka kuliongelea sasa ni eneo la kilimo. Kilimo, mifugo, uvuvi na misitu. Kwanza taarifa za uongo. Yaani Badala ya huyo mwizi uliyemtaja ashughulikiwe na serikali, basi wewe unawajibishwa. Nikipata ridhaa nitaondoa changamoto zote zinazokabili vyombo vya habari na waandishi wa habari nchini, ikiwemo kutozwa faini za uonevu, kutekwa na kufungiwa kutoa huduma, marekebisho ya sheria ya huduma za habari na sheria zingine zinazosimamia sekta ya habari na mawasiliano, kuongeza uhuru wa habari, kutoa fursa sawa na matangazo ya vyombo vya umma, kutoa fursa sawa ya matangazo kwa vyombo vya umma na vile vya binafsi, kusisitiza nguvu ya uandishi wa habari wa kiuchunguzi, yani investigative journalism, pia kuimarisha vyombo vya habari vya umma vya shirika la utangazaji Tanzania TBC na shirika la magazeti ya serikali TSN, na kuviwezesha kutekeleza majukumu ya umma bila upendeleo na bila kutegemea ruzuku ya serikali. Sasa hivi TBC ukiangalia kinachoripotiwa na TBC wakati mwingine mpaka unasikitika, yani inazungumzia sehemu kubwa, inaelemea tu katika kuelezea tu watawala, lakini kuibua matatizo ambayo ni ya wananchi, wanajisahau kama wao ni chombo cha umma, wanatakiwa kutekeleza jukumu la umma kikamilifu. Unapotakiwa kuiwajibisha serikali, utoe taarifa ambayo itauwezesha umma kuyajua na kwa wananchi vile vile. Mashirika yasiyo ya kiserikali. Natambua mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyoanzishwa kwa ajili ya kukuza uwazi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma na usimamizi wa fedha na mali za umma kama Wajibu, Twaweza, Sikika, Haki Elimu, LHRC, THRDC, JUKATA, MISA, MISATAN, TAF, TAMWA, REPOA, Policy Forum, Legal Service Facilities, TRS, Center for Strategic Mitigations na kadhalika. Nikipewa ridhaa, nitakuza mashirikiano na mashirika hayo na kutatua changamoto zilizopo za mashirika hayo ili kuyawezesha yatekeleze majukumu yake kikamilifu na kuwa jicho na kioo cha jamii. Haya mashirika yote haya ambayo yanayokuza uwazi na uwajibikaji, ukianzia vyombo vya habari pamoja na haya mashirika ya mashirika haya yasiyo ya kiserikali yanafanya kazi nzuri sana ya uwazi, ya kuonyesha uwazi na uwajibikaji. Kwa hiyo badala ya serikali kuyageuza kuwa adui, haya ni mashirika ambayo ni jicho, yanatakiwa kutumika kama jicho la serikali kuionyesha mahala ambako kuna changamoto ya uwazi, kuna changamoto ya uwajibikaji, ili serikali iweze kuchukua hatua stahiki. Wadau wa maendeleo. Nikipata ridhaa nitaongeza uwazi wa matumizi ya misaada na mikopo kutoka kwa nitaongeza uwazi wa matumizi ya misaada. Sio kwamba nitaongeza misaada na mikopo, Nitaongeza uwazi wa matumizi ya misaada na mikopo kutoka kwa wadau wa maendeleo na kudumisha mashirikiano yao kupitia Development Partner Group TPG, huku maslahi mapana ya taifa pia yakiwa yamelindwa.